Hello, kwa mara nyingine tena Mwalimu Pandakilima hapa katika mfululizo wetu wa masomo ya uchoraji. Tumeshaona msingi wa kwanza ambao ni balance, na tukaongelea kwamba kuna balance aina tatu. Kuna symmetrical, asymmetrical na radial. Haina haja ya kurudia, kama ukitaka kuzipata vizuri utaangalia video hiyo. Sasa tunaingia kuangalia msingi mwingine ambao unaitwa emphasis, Yeah, emphasis. Sorry, samahani, kuna H hapa. Hii ni Kiingereza. Emphasis. Nimejaribu kuangalia neno zuri la neno la Kiswahili ambalo linaweza lika wewe ukaelewa ni msisitizo. Msisitizo, emphasis, msisitizo. Sema saa ingine unaweza kuwa na kazi yako ya sanaa, kazi yako ya sanaa ndio ambayo unataka uifanye, ila kuna katika kazi yote ya sanaa ile unataka watazamaji wako wapate kitu fulani kwenye hiyo picha ambayo unaichora. Sema lazima uoneshe msisitizo kwenye hicho kitu. Kama unachora vikombe, kama nia yako ni kuchora vitu vingi, vitu vya nyumbani kwenye mchoro wako, alafu unataka waone kikombe kilichojaa juisi. Sema lazima kile kikombe kilichojaa juisi ukichore kwa staili yake au kwa muundo wake au ukishade vizuri ili watu waangalie pale. Sema emphasis ni msingi wa sanaa ambao unamtaka msanii kwenye kazi yake aonyeshe lile lengo ambalo anataka liwafikie watazamaji wa sanaa. Labda kuonyesha mfano, kuna mfano ambao nao ambao pia ningependa kurudia tena hapa. Kwa mfano hii picha, ukiangalia rangi ambazo nimetumia hapa ni rangi ambazo ni cool color. Sijui, ni rangi ambazo zimetulia, nyingi rangi ambazo zimetulia, ila huku juu kuna rangi nyekundu. Sema mtu akiangalia picha hii ya kwanza, cha kwanza kuona ni rangi nyekundu. Cha kwanza kuona ni rangi nyekundu ambayo inavuta macho ya watu. Sema pia ukiangalia picha hii emphasis kwamba sikuwa nahitaji kuchora miti au background yote huku, no. Mimi nia yangu ilikuwa ni kwamba mtazamaji wangu cha kwanza kuona itakiwa aone picha ya ndege. Ndio maana nikadili na ndege na background yake sikuhangaika nao sana. Hiyo ndio maana ya emphasis, ni kile kitu ambacho unataka watu wako wakipate. Japokuwa umechora vitu vingi, umefanya vitu vingi, ila unataka watu wako wakipate. Na emphasis hii inaweza ikaonyeshwa kwa aina mbalimbali. Kwa mfano, tunaonyesha njia ya kwanza ya emphasis kwa kutumia shape. Njia ya pili ya emphasis tunaonyesha kwa kutumia shade. Njia ya tatu ya emphasis tunaonyesha kwa kutumia color. Njia ya nne ya emphasis tunaweza kuonyesha emphasis kwa kutumia size. Sema njia zote hizo zinaweza kukusaidia wewe kuonesha emphasis. Ndio maana unaona kuna picha nyingine imechorwa kote rangi ya blue, ila kuna sehemu moja tu labda imechorwa kwa rangi ya nyekundu. Sema wewe ukiangalia picha hiyo, ukiangalia hiyo picha, cha kwanza ukiangalia ni kwa ile rangi ya blue. Ngoja tuanze na shape. Kwa mfano hii ndio kazi yako ya sanaa. Sema kama tukianza na shape, tunaweza kusema kwamba pembe nne, pembe nne, cycle, I mean duara, pembe nne, pembe nne. Sema mtu akiangalia kazi hii, ya sanaa, cha kwanza kukiangalia ni hii duara. Kwamba kwa nini hii duara tu afu zote hizi ni pembe nne? Sema kumbe wewe nia yako ilikuwa ni wenyewe wapate waliangalia hii duara sana. Hiyo ni ya kwanza, hiyo ni kuhusu shape. Ya pili ni kuhusiana na shade, kwamba pia unaweza kuonyesha emphasis kwa kutumia shade, kwamba unaweza hii ndio kazi yako ya sanaa pia unayo hapa. Sema nikaamua mwenyewe kushade hapa. Sema mtu akiangalia kazi yako, cha kwanza ukiangalia ni hichi. Vyote vile mvutia macho, ila kitamvutia hichi kwamba, alafu na maswali yatakuja, kwa nini hichi ameshade, kwa nini hichi ameshade? Sema kitu ambacho kinaweza kumfanya mpaka mtu akuulize maswali.
Aha. Kingine tumesema cha tatu tuseme ni color. Na color nitakuja kuonesha kama nilivyoonyesha mfano huu kwamba unaweza kuonesha emphasis kwa kutumia hii rangi nyekundu. Pia ninaweza nikaonesha emphasis kwa kutumia, umeona? So, mtu akiangalia picha kwanza kuangalia ni gate, kwamba kwa nini gate lipo hivi? Tuseme kitu kama hicho. Emphasis hapa pia unaonyesha kwa kutumia color. Sema rangi, unaweza kutumia rangi za kawaida picha nzima, ila sehemu moja tu kuonesha rangi ambazo ambayo inavuta macho ya mtu. Hii kuhusu rangi nitarecover katika video zinazokuja, kwa maana tuko na video pia za jinsi ya control watercolor. Aina ya nne ni size, kwamba hii zote unaweza kuchora za size moja. Na vyote hivi na size moja, ila hii ina size kubwa. Sasa mimi nafanya mtu avute macho hapa. Kwa nini ina size kubwa na hizi zingine zina size za kawaida? Sasa hizi zote njia nne ni njia mojawapo ya kuonyesha emphasize, na emphasize ni muhimu katika kazi yoyote ya sanaa, ili inasaidia kufikisha ujumbe wako kwa hadhira. Pia na katika uchoraji inasaidia kufikisha kwamba kile kitu ambacho wewe unataka wenyewe wakione, watazamaji wako ni kipi. Sema huwezi ukachora tu mchoro from nowhere, hujui unachochora, ila tu unachora. Lazima unavyopanga mchoro kuchora ujue kwamba nachora mchoro kwa sababu wakione kitu fulani. Ni mimi mwalimu wako Pandakilima. Usisahau kusubscribe. Pia nimekumbuka kitu leo, toa comment zako hapo chini, nini ambacho unataka ujifunze, nini ambacho unataka nisaidie, na namba zangu za simu zipo hapo. Usiogope kunipigia, usihofu, muda wote nipigie, na mimi nipo kukusaidia. Ni mimi Mwalimu Pandakilima, ishi na mimi.